Sijawahi kusikia kwamba Simba anamfunga Yanga mara tatu mfululizo. Au ushakusikia? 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 Kwa hiyo ina maana kwamba tafsiri yake kwamba hakuna tena dabi. Mwenye dabi kashajulikana ni kwamba ni Yanga Africans.
Ni Yanga Afrika.
Ushaelewa? Yanga ameshinda mara ngapi mfululizo? Mara tano.
Watachagua wao sasa mara tano.
Ushaelewa? Mara kwa hiyo sasa kuna upinzani kwenye dabi? Hakuna upinzani tena.
Kwa hiyo unaona Yanga ikiendelea kutwaa ubingwa huu, sasa hivi ni mara ya 4 mfululizo ametwaa ubingwa, unaona ubingwa
Tunachagua timu kucheza nayo dabi mwakani.
Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi wanashindwa sana kuzungumzia. Ushaelewa? Ukisikiza speech za Manara kipindi anakuja Yanga, alisema kwamba kwa Yanga namna ambavyo imejiconstitute kwamba kwenye focus ya upinzani wa ligi kuu ukiangalia Tanzania mzima, Yanga haona mpinzani. Watu wakamzodoa sana na wakamtukana. Umeona? Ila Manara, mimi nawaambia Haji Manara anajua sana mpira. Sikiza speech zake ndio utakuja kujua kwamba Haji Manara anajua mpira. Alisema kwamba kwa namna Yanga ambavyo imejiandaa, sioni Simba inaweza kupata matokeo kwa Yanga.
Wakamwata
Yanga imejiandaa kwa msimu mzima. Yaani Yanga hajajiandaa kwa ajili ya Simba. Ushaelewa? Umeona mashabiki wa Yanga? Hawa wamekuja focus yao, wanaamini kwamba Yanga anaweza kuwa bingwa wa 31 mfululizo, sio kumfunga Simba.
basi.
Yaani focus ya Yanga wanaamini kwamba wanaweza kumfunga Simba mara tano mfululizo, sio kwamba wana focus kumfunga mara tano mfululizo. Hiyo haipo.
Tangu kutangazwa kwa mchezo huu kwamba utafanyika tarehe 25, tuliona ukimya mkubwa kutoka upande wa Simba, ukimya mkubwa kutoka kwa msemaji wao mpaka siku ya leo tarehe 25 ndio wakasema kwamba watakuja uwanjani.
Ngoja nilijibu hilo.
Unazungumziaje hilo swala? Simba nini kilikuwa kinaendelea?
Simba ni waoga. Kwa sababu gani? Ujue ukitaka kumfunga Yanga, mimi nakumbuka maneno ya msemaji wetu Ally Kamwe. Ally Kamwe alimwambia yule nani Jessica Shisha hayo si nani yule msemaji mtangazaji wa media fulani fulani hivi. Aliwaambia kwamba kama atacheka tena msemaji wao namfunga goli 5, na ikatokea akamfunga goli.
Msemaji wa Simba.
Akicheka namfunga goli 5. Mwisho wa siku yule msemaji wao hajacheka akafunga goli 5. Ila alicheka ile mechi.
Ile mechi akala kona
Alivyocheka akafunga goli 5. Akasema Ally Kamwe, wewe unamzungumzia Ally Kamwe, ni msemaji bora Tanzania kuwahi kutokea, ambaye anajua football na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
kama mwenye
Turudie tena, turudie tena, turudie tena. Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Kwanza niseme Pacome Zouzoua ni vile tu kuna kwaga na siasa tu za mpira hapa Tanzania, hapa kwenye ligi yetu.
Ndio.
Lakini ukisema ukweli, mchezaji mzuri au MVP ni yule mchezaji asio perform kwa kuhesabu mechi fulani mechi fulani. Ye kila mechi anacheza, anaonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo Pacome Zouzoua amestahili kuwa MVP na hata kama yani anastahili.
Pacome, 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 Pacome,
Pacome zile tuzo tu zenyewe za man of the match, man of the match nafikiri ya leo ilikuwa ya nani? Hakuna mchezaji yoyote anayemfikia, na tofauti na hizo tuzo amezipata kutokana na uwezo kwenye asilia, sio uwezo wa kufoji, sio uwezo
Nani?
yani kaka, una mchezaji ana yani, ngoja huyo mchezaji mpaka hapo alipofikia.
Ndo nani huyo? Ndo nani? Ndo nani unamzungumzia?